Mpenzi mtazamaji wa KBTV, kwa pamoja tunaweza na tunakuletea matangazo mbalimbali ya kiasili ambayo utaenda kuona na vitu fulani fulani ambavyo bado kabisa hujawahi kuviona, na sisi pia tumeshangaa kuona vitu hivyo bado vipo kwenye huu ulimwengu. Kumbe kuna wazee wanahifadhi vitu hadi leo vipo na vinaendelea kuishi. Mimi Rafael Filbert Tuliso, sauti kubwa yenye ladha fulani, nikiwa pamoja na mwanangu Monster ambaye yupo nyuma ya kamera, mtu amazing sana, mtu safi. Hivyo hivyo tunakupeleka kwa mzee fulani ambaye leo ni chaguo letu kukuonyesha wewe, labda hujawahi kumwona wala umjui, leo utamjua. Mzee, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Tuko safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani mzee?
Low battery. Please charge.
Kwa majina naitwa Mlinda Bidekere, lakini ni mzaliwa wa Sange wa ukoo wa Shale.
Wewe ni Mfuliru?
Mimi ni Mfuliru kabisa.
Sawa mzee, nashukuru sana kukufahamu na watazamaji wote wanashukuru kukufahamu pia. Labda tuanzie hapo, kazi zako unazozifanya ni kazi zipi?
Ni kazi ya asili ya dawa za asili asilia, kwa kufunza watu wa asili kujua kwamba dawa za asili zinasaidia sawa sawa na dawa za kizungu.
Low battery. Please charge.
Sawa, tutaanza hapo hapo na dawa ya asili kwa sababu tunaenda kujibezi sana na mambo ya asili. Tunaona ulivyovalia kofia hiyo ni ya kiasili zaidi. Hakuna ambaye ana kofia ya mkeka sasa hivi, lakini bado unayo. Hivi ni muda gani umehifadhi hiyo kofia?
Basi inawezekana kwamba ikiwa na miaka 5 niko nayo hapa. Kufuatana mimi, hii kofia inafanya kazi nyingi sana kiasili, kwa sababu kuna kitu inasaidia kuhusu afya yangu nikivaa, kwa sababu katika utamaduni ya Afrika kuna vitu vingine ukivivaa vya asili vinakuletea kitu cha maana sana katika afya yako kwanza.
Sawa, nimesikia ulivyoeleza kuhusiana na kofia yako hiyo, inakulinda cha kwanza ndio ulivyosema, inakusaidia kwenye mambo mbalimbali. Naiona kweli kofia ya mganga wa jadi. Lakini pia kuna video ambayo imetrendi sana mtandaoni ambayo inakuonyesha wewe ukiwa makaburini pale na ukiwa umevalia vitu vya ajabu sana, kiharaka haraka mtu akikuangalia anaweza akasema ni mchawi, kwa sababu ulivyokuwa umevalia, ulikuwa umevalia kiasili zaidi, na pia ulikuwa unapiga makaburi fimbo. Sasa hiyo ilikuwa na maana gani?
Kwa kweli pale nilikuwa kazini, na kikazi, mtu akifanya kazi anapaswa kukamilika mkazi.
Ndiyo.
Na hapo pale kaburini unaona watu wanaendaga mambo mengi sana pale. Kila mtu anafuata kazi zake, ila sio kila watu wanaenda kaburini wote ndo niseme kwamba wote ni wachawi, hapana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna watu wanaenda makaburi wakiwa na malengo fulani.
Ndiyo.
Waganga wote wanapita pale bo, pamoja tena na wachawi wanaingia pale.
Ndiyo.
Kufuatana pale kuna kazi mbalimbali.
Ndiyo.
Pale makaburi ni mjini.
Wewe kama wewe umesema eti ulikuwa kwenye kazi fulani, ilikuwa ni kazi gani ambayo ulikuwa unafanya? Ambia watazamaji ambao watakusikia wakuelewe. Mimi makaburini kama nilionekana napiga makaburi fimbo, nilikuwa nafanya kazi fulani.
Basi pale makaburi ni kwenda kufufua mtu.
Ndiyo.
Basi hiyo ni njia wa zamani walioitembelea sana kwa kujua kwamba maarifa ya kufufua mtu ilikuwepo tangu zamani na leo yapo. Yani, basi hiyo ni kazi kwa kila mchawi.
Ndiyo.
Na ndio maana hiyo inahusikana na asili ya kwetu wa Afrika, kwa sababu tupate hela tunapitia kufufua watu kwanza.
Ngoja kwanza, unasema ulikuwa unaenda kumfufua mtu. Hivi ni kweli mtu ambaye ameshakufa na kuzikwa anaweza akafufuka?
Vizuri sana.
Kwa njia gani ambazo mnazitumia kumfufua mtu?
Basi kufufua mtu kuna dawa fulani zinafanyaka kazi na kama tunatumia njia za kupiga fimbo na vingine pale kufuatana na jina ya mtu kwanza ulioua.
Ndiyo.
Na kama unaua mtu ukimjua jina ni fulani ndio ushamuua. Kuna watu wamoja wanafufua watu kupitia makaburi, na kuna wengine Wanawaua, wanawafuga, kabla hajaenda kumzika tayari ashampeleka zamani.
Kwa hiyo kumbe hapa Nyarugusu wachawi au waganga wanafufua watu.
Zaidi wachawi, waganga wanatibu.
Sawa, mimi niko hapo hapo kwenye pointi yako na uelewe swali yangu vizuri sana, ili uweze kuwaambia watu na wakuelewe zaidi sana. Ndiyo tumesikia ulikuwa unaenda pale kufufua mtu, ulienda kama mganga au kama mchawi?
Wakati wa hii picha nienda kama mchawi, na kwa sababu pale nilivyoingia kufanya hiyo kazi nienda kama mchawi kuonesha uchawi una kazi gani, ni maarifa ya kichawi, ndio maana nimefika pale. Na kwamba wachawi wengi tunafuga watu wengi. Ukiwa mchawi unapaswa kufuga watu, hawa ndio wanakusaidia mkazi zako na ndio nguvu.
Pale ukienda unaenda umeshapandisha ile mizimu yako au vipi?
Kwa sababu kwanza unapandisha mizimu, kwa sababu kila mchawi analishwa uchawi. Ndio maana nakwambia kama mchawi anakulaga nyama.
Ndio.
Mchawi kula nyama usiwaze ni vingine zaidi. Ni maana yake kwamba katika mambo yote ulifanyika pale kwa hiyo picha inamaanisha kwamba hiyo picha inasema kwamba mwisho wa uchawi, maana hapo tumefikisha kila kitu mwisho kabisa. Pale kwamba ukifufua mtu unamfuga kama utauza na kama hutauza wewe mwenyewe, na kama utamtumikisha ni wewe mwenyewe kwa maduka mbalimbali. Hizo ni kazi za Kiafrika.
Ndio.
Ila na wazungu na wenyewe wana njia zao.
Mpenzi mtazamaji wa KBTV, nimestajabishwa sana na mambo kama haya kuendelea hapa kwetu Nyarugusu. Kumbe kuna watu wanafufua watu, kuna watu wanaua na kufufua. Msikilize vyema mzee huyu anavyojieleza vizuri njia za wachawi na njia za kiganga zilivyo. Ukiachana na haya yote ambayo tumeongelea hapa, narudi tena upande wako wa kiganga. Ni magonjwa gani ambayo unayatibu hapa kwako?
Magonjwa kama magonjwa ya kipepo,
Ndio.
hapo tunapambana kabisa. Labda kibiashara na vingine kawaida kabisa.
Ndio.
Najua kwamba mambo mengi magonjwa katika asilia ni mengi sana, kwa sababu kuna watu wanaroga watu kupitia magonjwa ya kizungu, ila ukajua ni ya kizungu, kumbe ishakuwa hewa.
Ndio. Ndio.
Ila tunapambana nayo sisi.
Mfano kuna ugonjwa wa diabete niseme hivyo, kuna ugonjwa wa sida ambao mpaka sasa hivi haujawahi kupata dawa kwenye hospitali zetu. Vipi kwenye asili dawa yake ipo au vipi?
Inapatikana sana.
Ina maana mtu wa ukimwi anaweza akaja hapa na ukamtibu vizuri sana.
Ni kujaribu, lakini tunajua kwamba hiyo dawa tunapambana nayo sana.
Ndio.
Kwa sababu hata diabetes na hiyo ni ugonjwa wa kisukari. Kama ugonjwa wa kisukari na wenyewe tena pia unapata dawa. Kwa sababu kwa nini haya magonjwa yanakuwa yanazofisha mtu viungo kuwa vizefu sana, na ila kwa dawa ya asili ndio unapatikana dawa original kuliko dawa za kizungu. Unaweza kutumia hata mwezi mmoja ukasikia mtu amekuwa sawa.
Lakini pia kuna watu wanavyoongeleaga sehemu ya uganga au sehemu ya mganga. Nikisema hivyo ina maana kwako mchawi hawezi akazunguka au kufika kabisa. Hiyo ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Kuna nini unakifanya mpaka mchawi aogope kufika kwako?
Ni kinga. Hiyo ni kinga ya mji. Kwa sababu waganga wako tofauti. Mchawi kama mchawi, basi na wenyewe wana matabaka yao.
Ndio.
Na waganga wana matabaka.
Ndio.
Na kama sisi waganga tunakuwa na matabaka, kwa sababu kuna watu wanatumikisha majini marwani, kuna wengine wanatumikisha wababu zao, na kuna wengine wanatumikisha tu dawa.
Ndio. Ndio.
Ila kinga za dawa ni nyingi sana Afrika.
Ndio.
Kwa sababu ni tofauti na makabila na maukoo. Kufuatana jinsi ulivyofunzwa dawa na ndivyo mambo yanavyoendelea kufanyika mwa Afrika.
Ndio.
Ila mchawi kufika kwa mganga ni sugu kabisa, kwa sababu kuna njia za kuwakamata.
Vipi ikitokea kama mchawi amekuja kwa mganga inakuwaje?
Anasaidiwa, kwa sababu mganga ndo mkubwa wa mchawi.
Ndio.
Kwa sababu mganga anaweza katibu mgonjwa aliyokumbana na wachawi 15 wala 100.
Ndio.
Ila mganga akamtibu mwenyewe. Ndio nguvu za uganga hizo.
Vipi dawa hiyo ya kukinga kama unavyosema ya kukinga mji na mchawi hawezi kuingia, hiyo dawa huwa unaitoa kwa watu wanaokuja kwako au ni ya kwako tu peke yako?
Inawezekana kwa sababu kufuatana na mtu kama akiomba dawa anaweza kaipata, lakini kwamba kama hajaomba utampa mtu hajaomba mzee? Ila kinga hiyo ipo, akiomba anapewa.
Na inatolewa kwa kila mtu.
E, kwa kila mtu kama yeye mwenyewe akitaka, kama kwa kweli nataka hii dawa, na sisi tunafanya kitu kama hicho. Kwa kweli hiyo dawa ipo.
Na kuna kitu kingine cha mwisho kabisa nimalizie. Tunasikiaga kuna watoto wa dawa, labda hao watoto wa dawa nyinyi mnawazaaga aje?
Watoto wa dawa ni washirika wa dawa. Maanake unaweza kuwa kwamba pepo anapanda, wewe hautajua kinachoendelea, lakini yule mtoto wa dawa ndo anakuambia wazee walisema hivi moja mbili tatu, kama ni wanajini, kama ni wanani wanaotokea pale kufuatana na mambo yanayotumikisha.
Yeah.
Wakifika wanaongea, kisha yeye mwenyewe kupasa ratiba jinsi walivyoongea.
Na hao ndo wanakuja kuwa waganga wa kesho au vipi?
E, ni kama vile boy shoferi, si unaona boy shoferi au wenyewe na wenyewe, kama shoferi na kuwaka na boy shoferi, kesho nakuwa na yeye vile vile shoferi.
Ndio.
Ndio.
Na uganga wako na wewe ulianza kuwa mtoto wa dawa au vipi? Ni
Mimi sikuwa mtoto wa dawa,
wewe ulifanya fanya aje mpaka ukawa mganga?
mimi nimefunzwa na jini na nikafunzwa na babu kunitokea
Hiyo jini iliyokufunza ilitokea wapi?
wenyewe. Ni tuseme kwamba walio nifunza niseme ni mambo ya maarifa tu.
Ndio.
Hayo ni maarifa, kwa sababu kwa nini? Sio kila mtu awe na hiyo karama kutokewa na babu zako wala utokewe na jini.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni neema kubwa.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa KBTV, ni Mlinda Bidekere tena ambaye tulikuwa naye mpaka sasa hivi na tulikuwa tujamaliza kipindi chetu. Endelea kututazama mara kwa mara, utaendelea kujua nini kinaendelea. Huu ni mganga wa jadi ambaye tuko naye hapa na ataendelea kujieleza mengi sana siku zote zile. Mimi ni Rafael Filbere nikiwa na kutangazia matangazo kama haya. Nyuma ya kamera amekaa Monster.